Sio jina la utani, ni la kwangu mwenyewe, Mipango. Na mpango wa leo ni kumkimbiza shetani na wahalifu wake. Wasipookoka cha moto watakipata. Maana tunasema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nani? Na ulimwengu. Leo hapa tunatangaza hadharani, hatukamatani. Siku nyingine ukikamatwa na serikali usije ukasema umeonewa. Wakubadilika abadilike leo. Mimi ni msaidizi kama nilivyosema wa afande mkuu wa polisi jamii mkoa wa Tabora. Katika kitengo hiki sisi lengo kubwa ni kutuunganisha sisi jeshi la polisi pamoja na wananchi ili tuwe kitu kimoja. Ili tufanikiwe kuondoa uhalifu lazima kwanza, moja, tuwe wazalendo. Na ili uwe mzalendo umekubali kufa na kupona kwa ajili ya watu wengine. Usipokuwa mzalendo utaangalia manufaa yako mwenyewe kama alivyokuwa anasema. Utakamata mhalifu hautamfikisha. Tunasikia kuna wengine mtoto wako anapewa mimba, halafu unakaa unanipa ng'ombe ngapi? Wewe hao ng'ombe watakusaidia nini? Kesho watakufa, lakini mtoto wako angekufa maishani. Kamata, fikisha panapotakiwa, shughulikiwe. Sijui mnanielewa jamani? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sikia tena andiko linaendelea kusema ya kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nisamehe, nilifikiri niko kwenye mkutano wa Injili. Niendelee nisiendelee? Nakaribia kumaliza jamani. Mkitaka mje muandae mkutano wa Injili. Leo tumeandaa polisi jamii, tuunde vikundi vya ulinzi shirikishi. Siku hiyo muandae mkutano wa Injili, tunahubiri na watu watubu. Watu wakitubu hakutakuwepo na ubakaji. Watu wakitubu mke hata kuibia mke wako. Ujue wakati mwingine mtu anazaa naye fanana na fulani kwa sababu kachepukia kule, lakini bila michepuko hiyo utazaa mtoto anafanana na wakwako. Lakini hata kama nafanana na wajirani, kama Mungu kakusudia hapo safi. Haleluya. Afande, samani sana. Kwa kwenda kumalizia, ninasisitiza hivi. We unamkuta lijamaa limembaka mwanafunzi kwenye mti, limembananisha hivi, alafu wewe unasema atajijua mwenyewe. Leo kamlaza hapo kwenye mti, siku nyingine wakwako utakuta kabananishwa kwenye kichuguu. Wewe usimfiche, sema sema. Na kama mkuu wa kituo humuamini, wewe nenda kwa OCD. Kama OCD humuamini, nenda kwa afande RPC. Kama na mimi huniamini, nenda kwa afande RPC, nenda kwa afande wangu. Kama humuamini, nenda kwa afande RPC. Kama humuamini, nenda kwa afande IGP mwenyewe. Sijui mnanielewa. Nasema kuna wengine wanasema eti tunaogopa kupeleka taarifa, eti sijui nini na nini. Wewe peleka taarifa, wahalifu washughulikiwe, tupate maendeleo, tulale kwa amani. Sio siku hizi unasikia hata panya kapita, bundi kapita, unasema wameingia. Mwisho wake ulikuwa na mke wako mnatafuta mtoto, unaruka tena, umeshakosa mtoto. Sema uhalifu usoke mwisho. Sema uhalifu shindwa. Sema uhalifu shindwa. Mwisho wake unazaa mtoto, unamwambia 3 mara 2, anakwambia 32. Eti kachukua kwa sababu umeanza na 3 mara 2. Anasema sawa sawa, anaanza na hii 3 anaongezea 2. Kwa sababu wakati mnataka kutafuta mtoto yalipita majambazi ya mapanga sha sha sha, yale mambo yanahitaji feeling, akili kae vizuri.